Mariam Kitosi ndo jina langu, niko na Umi hapa. DJ Treyza akahakikisha unapata muziki mzuri mzuri sana ili kuiweka Jumaa yako fresh kabisa. Lakini Dr. Claudia Tobias tayari kashaingia pia hapa ndani, yuko ready kabisa kukupa madini kuhusiana na masuala ya afya. Kuna mdau wetu mmoja jana alisema, jamani, mimi napenda Dr. Claudia anatufundisha, anatupa elimu kuhusu afya na tunaelewa, tunajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo Dr. Claudia, Mwenyezi Mungu akuweke,
Atuweke sote
uendelee kutufaidisha majirani na kutupa madini ya kutosha.
kabisa.
Unajua unaweza ukawa unajua lakini jinsi ya kuelezea na kufikisha ujumbe nacho ni kipaji kingine.
Ni tatizo linapoanzia.
Yani kwamba maarifa unayo, mambo unayajua, lakini sasa jinsi ya kukaa hapa na kuyaelezea akawafikia majirani na wakayaelewa.
Ualimu ni kazi.
Ualimu ni kazi na ni wito. Kwa hiyo ualimu unauweza, madini yanatufikia na elimu tunaipata vizuri sana.
Asante sana.
Karibu tena Ijumaa ya leo.
Asante. Leo natamani tuzungumzie kulinganisha wagonjwa wanaosumbuliwa na pumu ambao tunaita asthma, lakini pia na uvutaji. Uvutaji ambao tunaweza tukaongelea wewe ni uvutaji wa sigara, kwa sababu ndio tumekuja kuona una madhara makubwa sana, kwa sababu 21% ya wagonjwa ambao wanasumbuliwa na pumu ambao tunasema ni asthma patients wanavuta sigara. Sasa tayari asthma au tunasema ugonjwa wa pumu ni ugonjwa wa njia ya hewa kuambukizwa na unaosababisha zile njia kuvimba na kuwa nyembamba na kusababisha mtu kushindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo tayari ni ugonjwa unaohusisha mambo ya hewa. Then inapelekea watu wengine wanaovuta sigara wanazidi kuvuta vitu ambavyo tena vina madhara au vina viambatana ambavyo vinakuwa vinakuletea wewe shida tena kwenye afya, wakati tayari wewe ni mgonjwa wa pumu. Kwa hiyo tuko hapa leo kuzungumza namna ambayo madhara wanaotusikiliza majirani waweze kuyajua kwamba waepuke kufanya hichi kitu, kwa sababu pasenti zipo kwamba watu wanaumwa lakini still bado wanavuta sigara. Lakini sio sigara tu, kuna ile inaitwa vaping. Vaping ni e-cigarette, ni zile sigara ambazo ziko kwenye kiplastiki fulani hivi unavuta tu moshi, wengine wanaita shisha za kikopo au ndio hivyo, lakini nahisi majirani wanaelewa nini nikisema vaping, watu wanajua.
Nimeshawahi kuona watu wana
Yes, lakini inaitwa e-cigarette. Na maana e-cigarette ni sigara ambayo ipo kwenye kidude maalum cha kuchaji, lakini tayari mule kuna kemikali ambazo zinakuwa ni hatarishi na si salama. Kwa
Sasa hawa tunawazungumzia ni wale ambao wanapata pumu baada ya uvutaji wa mara kwa mara, ama tayari anakuwa na pumu lakini anaendelea kuvuta.
yani hii ni kwa wote, kwa sababu kuna mtu ambaye tayari nimetangulia kusema anajua kabisa ni mgonjwa wa pumu, lakini mwisho wa siku bado anajua ni mgonjwa wa pumu, lakini bado anavuta hizi sigara, anavuta shisha, anavuta bangi na kadhalika. Lakini sigara na wengine unakuta ndo kama hivyo wanatumia hizo vaping na kadhalika, kwa sababu ni vitu vidogo sana ambavyo vinauzwa kwenye masupermarket, watu wananunua. Na hii research ishafanyika kabisa, watu wengi wamekuwa mpigia kelele kwamba watoto wadogo punguzeni kutumia vaping, kwa sababu ile inaenda ina kemikali ndani yake liquid form ambayo ina automatic. Wewe kwanza ushtuki kitu cha kuchaji, alafu humo ndani kikuleweshe, yani inawezekanaje?
Inawezekana kuna nini huo?
Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo tunachukulia kama modern lifestyle, lakini mwisho wa siku madhara yake yanakuja mengi. Sasa hawa watu wa pumu, kuna mwingine kuvutaji wa sigara kupitiliza unaweza kumletea mtu magonjwa ya mapafu, magonjwa ya njia ya hewa kwa ujumla. Lakini hawa tunaozungumzia leo ni wale wagonjwa ambao tayari wanajua kwamba mimi ni mgonjwa wa pumu, lakini bado utamkuta klabu anavuta shisha, utamkuta nyumbani kaweka mtungi au anavuta sigara na kadhalika. Kwa hiyo watambue kwamba madhara yapo, wala hatuwezi kukaa kimya kuyasemea, kwa sababu tunahitaji wanajamii wote wawe na afya bora. Kwa hiyo cha msingi cha kwanza kabisa, ina ugonjwa wenyewe tayari unakuwa tayari umefanya zile njia kuvimba na kufanya zile nyembamba hewa isipite. Sasa kinachofanyika unavyokuwa una smoke, ina maana una worsen, yani unahatarisha zaidi zile njia kuziba kabisa. Kwa hiyo unakuta wengine wanapata magonjwa ya lung cancer, ina maana kansa ya mapafu, lakini mwingine wanakuja kupata magonjwa ambayo ni COPDs, yani COPDs ni magonjwa ambayo unakuta yameunganika yote yale chronic diseases za kuhusu mambo ya kifua na mapafu. Kwa mwisho wa siku mgonjwa kama huyo anaweza kupelekea pia magonjwa ya moyo, na maana zile cardiovascular diseases, kwa sababu mwisho wa siku unapelekea mapigo yako ya moyo yanakuwa yanaenda kasi. Kwa hiyo uta develop heart diseases, lakini mwisho wa siku itaathiri moyo, itaathiri mapafu, lakini mwisho wa siku inaweza kukupelekea kupata asthmatic attacks. Ndio leo unakuta mtu wa asthma ghafla ameanguka. Ghafla ameshindwa kupumua ghafla. Hewa inabana, kifua kinashindwa kufanya kazi, mtu kashaanguka. Kwa hiyo hizi kesi zimekuwa nyingi sana. Unakuta mtu ametoka kwenye ugonjwa tu asthma ambao unaitwa pumu, lakini ame ex-grid, na maana mwisho wa siku amekuwa na hizo asthmatic attacks. Kwa mwisho wa siku hizo attacks ndio unakuta mtu anaanguka ghafla, alikuwa tu anafanya shughuli zake, ghafla ameanguka. Na wengine nawapelekea paka wanaenda kwenye koma mpaka wanafariki.
See?
Kwa hiyo hizi ni madhara ambayo yapo na hayatakiwi kufumbiwa macho kwa sababu yanaathiri sana vijana wengi. Kama nilivyotangulia kusema, 21% ya vijana they are smoking while they know wana hilo tatizo. Na hii sijui ni kwa nini, kwa sababu mwisho wa siku wewe unajijua mtu una matatizo, why are you still unajiongezea matatizo?
Mambo ya kula ujana tena.
Ndio kama ile unakuta mtu kabisa unajua mimi nina ugonjwa fulani, labda let's say ili kurahisisha sentence, labda mtu anajua kabisa mimi nina kisukari, lakini bado anakula mavitu yenye sugar content.
Ambao yanaenda kusukuma kile kisukari kiamke.
Na hii ni kwa sababu tu nahisi ni peer pressure. Ina maana vijana wengi tunaiga na unaona kama unapitwa huko nyuma, lakini mwisho wa siku unachokifanya kinakuletea madhara baadaye. Kwa sababu mwisho wa siku ulikuwa una tatizo tu moja la asthma, na huu ugonjwa ni wa kurithi, unajua. Sio kwamba mtu unakuta let's say sijui ameupataje, hapana, ni wa kurithi. Kwa mtu anakuwa kabisa ni known patient wa asthmatic au wa asthma, lakini mwisho wa siku mtu anaendelea kufanya hizo smoking na ambazo zinakuja kumletea madhara baadaye.
Na kwa wale ambao tayari wana changamoto za, wana tatizo la pumu, wana ugonjwa wa pumu, ni vitu gani ukiacha uvutaji wa shisha pamoja na sigara, ni vitu gani ambavyo wanatakiwa kuviepuka ili kutoiamsha ile hali ya kubanwa na pumu? Kwa sababu unakuta kuna mtu anakaa anakuambia anatembea na vile vidude vyao vya kuspray.
Vya kuvuta.
Anakuambia kuna kipindi nasikia pumu imenibana, nimepata vumbi, nimepata nini.
Crack spray.
Kwa hiyo kuna vitu gani ambavyo anatakiwa kuviepuka ili asiiamshe ile pumu mara kwa mara?
Kwanza kabisa mimi najua wagonjwa wote ambao wanakuwaga wanapumu wanakuwa tayari wameshaenda kupatiwa matibabu, lakini pia wameshajua zile vitu gani vya kuzingatia, kwa sababu wengi hii ni ugonjwa wa njia ya hewa. Kwa hiyo unatakiwa ujiepushe na vitu vyovyote ambavyo vitakusababishia wewe kushindwa kupumua. Mfano kuna watu vumbi, hatakiwi kukaa maeneo yenye vumbi, hatakiwi kukaa mtu mwenye maeneo yenye moshi, kwa sababu na tulishazungumzia vipindi vya nyuma, kuna wale wanaitwa second hand easy smoking, kwa sababu mwisho wa siku wewe hujavuta sigara, lakini mwisho wa siku umekuwa exposed kwa watu wanaovuta sigara. Kwa hiyo mtu aepuke kukaa mazingira yenye moshi ambao ni hizo kwa ajili ya kuvuta huo moshi ambao mtu anakuwa anavuta sigara, lakini pia ajiepushe mtu kaa kwenye maeneo yenye vumbi, ajiepushe vitu vya baridi, mazingira ya baridi, kwa sababu mwisho wa siku dalili za mtu mwenye pumu, kifua kinabana, mtu anashindwa kupumua, mtu anakohoa, na unasikia kile kisauti kinatoka yani zile he.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku haya mambo yote ambayo yanakusababisha wewe kupata hiyo changamoto, basi wewe ndio unatakiwa kujiepusha nayo ili usiweze kuingia kwenye hiyo high risk ya kuwa na vitu ambavyo ni ongoing, yani vinajirudia au vikawa zaidi, vikaja kuleta complication ambazo ni long term au zitakuja kusababisha kupata hizo COPD nilizokuwa nimesema, hizo ni chronic obstructive pulmonary disease. Na maana ni mkusanyiko wa magonjwa yote, utakutana na lung cancer humo, utakutana na magonjwa yote ya kuhusu njia ya hewa.
Tuko na Azam TV wakati Dr. Claudia akiwa anaendelea kutupa elimu kuhusiana na madhara ambayo wewe unayeumwa pumu unayapata pale ambapo unatumia shisha, sigara ama unakaa karibu na watu ambao wanatumia hivyo vitu na unajikuta unavuta ule moshi. Lakini hapa Dr. Claudia, tumesema kwamba kwa mtu ambaye tayari anajua ana pumu kuna vitu ambavyo anakuwa ameshashauriwa hospitali kwamba azingatie. Tunaposema hivi, pumu huwa haitibiki, yani haina tiba ya moja kwa moja.
Okay.
Kusema kwamba kuna mtu anatumia tu dawa ghafla ile ugonjwa litoke, kwa sababu ni ugonjwa wa kuambukiza. Kwa mwisho wa siku dawa zinazopewa, kuna watu ambao unakuta ziko dawa nyingi, kuna watu wanatumia dawa tofauti tofauti kutokana na condition yake na daktari alivyomshauri kwamba tumia dawa fulani. Kwa kuna mtu kadri siku zinavyoenda unakuta kama anazingatia dawa hivyo vitu vya msingi za prevention anazingatia, unaweza kukuta mtu mwingine hapati kabisa hiyo shida, anakaa tu vizuri, lakini sio kwamba tu ndo anakuwa tu ndo amepona kabisa, hapana. Lakini unakuta yuko kwenye condition nzuri, hadependi tena kwenye dawa. Ndio maana unakuta kwamba mtu hata amesahau kuvuta ile inhaler. Kuna watu wanatumia inhaler, kuna watu wanatumia vidonge, kuna watu wanatumia sindano. Kwa unakuta anakuwa mara moja mara moja tu, let's say unakuta mtu ameshasahau, amekata mwaka hajaumwa, lakini ghafla labda kipindi cha baridi ghafla amesahau kuvaa koti au ameshindwa, amesahau kujikinga, kashikwa tena, anakuja tu hospitali anachoma sindano au anapewa dawa zake anatulia. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao mtu akizingatia matibabu na elimu anayopewa ya kujizingatia kukaa salama, basi anakaa salama kabisa. Lakini ni ugonjwa wa kurithi, ni ugonjwa ambao mtu anaupata labda kutokana na family history, kama kuna ndugu yake ashakuwa na huo ugonjwa na yeye anakuta amezaliwa nao ameupata, au wengine wanaupata kwa mazingira tu. Let's say kama mtu ndio hivyo amekuwa exposed kwenye mazingira yenye moshi, sehemu anayofanyia kazi wazake, labda watu wa viwandani, watu kwenye moshi na kadhalika. Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni sababu ya mtu kupata ugonjwa huo wa pumu. Lakini mwisho wa siku
Wanasema pia eti hata kukaa na nyau karibu, manyoya yake yanasababishaga.
kwa sababu kuna watu wako na allergy. Hiyo ni kwa sababu ya allergy, kwa sababu ni allergic reaction.
Nyau.
Kuna kuta mtu mwingine paka amesema nyau.
Paka bwana. Sio
Daumi.
Jina la zamani eh?
Yeah, jina la zamani sana.
Sio Kiswahili sahihi.
Yes. Lakini cha msingi cha kuambia majirani,
Kwa ni paka, mbwa na wenye manyoya au ni paka tu?
Mimi nilisikia paka wanasema yale
paka.
Okay.
manyoya yake kwa sababu yanatoka. Kwa hiyo hata mtoto anaweza akaa, unajua kuna watoto wanapenda sana paka. Kwa hiyo vile anapokuwa mdogo anacheza na paka, yale manyoya anavuta anavuta, mwisho wa siku unashangaa mtoto amepata hiyo asthma.
Watu wengi wenye pumu wanakuwa na allergy. Kwa mara nyingi unakuta mtu labda ana allergy na perfume. Unajua kuna na mtu anamwambia mimi sitaki perfume kali.
Ni kweli.
Au mtu hataki labda hivyo, ndo kama hivyo unavyosema manyoya manyoya sijui hizo hataki, anakuwa na allergy na vumbi, anakuwa na allergy na vitu vya baridi au sehemu za baridi na kadhalika. Lakini cha msingi cha kuzingatia, majirani ambao wanatusikiza na ni wagonjwa labda wa pumu na bado mtu anafanya hizo smoking, mwisho wa siku ukiendelea kuvuta unapunguza effectiveness ya dawa. Kwa sababu zile dawa unakuta ndo kama nimesema kila mtu ana group lake ambalo unakuta amepewa dawa. Kuna zile inhaler hizo, kuna watu wanapewa corticosteroid au kuna watu wanapewa tu hizo kama ndo vidonge au ni sindano anakuja kuchoma. Lakini mwisho wa siku ukiendelea kuvuta hizo sigara au kuvuta hizo vaping, sijui shisha na kadhalika, hiyo tumbaku yenyewe kazi yake inaleta kwanza uraibu, lakini pia inapunguza effectiveness ya dawa. Ina maana dawa haiwezi kufanya kazi vizuri. Ndio maana unaweza kukuta mgonjwa unashangaa, mbona mimi kila siku nachoma tu masindano? Kwa sababu kuna watu imekuwa kama ni mateso, lakini kuna watu ambao nimekwisha kutangulia kusema hadi ameshasahau kama anaumwaga, imebaki tu historia.
Na yule ambaye inamwataki mara kwa mara na kujikuta inabidi achomwe sindano mara kwa mara ndo anatengeneza usugu zaidi ama inakuwaje?
Na hiyo ndio inakuwa ndio hizo asthmatic attacks. Na maana asthmatic attacks ni kama complication ya asthma, kwa sababu mwisho wa siku ule mgonjwa ambao ni asthma au pumu, ugonjwa ni mtu anakopo nao, lakini zile attacks sasa zinatokea baada ya mtu yule labda kutozingatia matibabu vizuri au zile preventive mechanism ambazo tunasema labda fanye hiki fanye hiki hazingatii, ndio zinakuta. Unajua kuta mtu anakuja pale, sisi tunamwambia kila siku avae masweta avae, ndio maana amebanwa, lakini mwisho wa siku ni ile kupuuza, tunasema mapuuza, lakini mtu asipopuuza, yes, lakini mtu asipochukulia poa akachukulia serious, kuna watu wanasahau kabisa kama ana asthma, inabaki tu kama historia, mimi na asthma, lakini unakuta kashasahau hata vidonge hatumii tena, wala hizo masindano achomi tena, kwa sababu ameshakaa vizuri.
Mtu anachukulia poa.
Kwa sababu ugonjwa hizi zile precipitating factors ndio zinazosababisha huo ugonjwa kuwa ongoing, na maana kuendelea na kuendelea na kuendelea. Lakini kama tu mtu zile factors, zile risk factors zote umezizingatia na kufuata maelekezo, unakaa sawa kabisa. Waache kuvuta sigara.
Sawa, kuna lolote kabla hatujakunja jamvi letu rasmi?
Hapana, cha msingi tu ni wao wazingatie tu, waache kuvuta sigara kwa kweli, kwa sababu huku kufuata mkumbo na starehe ya muda mfupi inakuja kukuathiri baadaye na kutengeneza hayo mazingira ambayo tumeona mwisho wa siku watu wanapata even death kwa sababu ya hizo complication kuwa long term.
Kabisa.
Kabla hatujakutana tena Jumatatu, tuna Jumamosi, Jumapili ni parefu hapa weekend.
Weekend.
Jirani ambaye anahitaji ushauri wa kiafya, pengine anasumbuliwa na pumu na matatizo mengine ambayo tumeshazungumza hapa, anatamani kupata elimu zaidi na msaada kutoka kwako, unapatikanaje?
Mimi napatikana social media zote, TikTok na Instagram, na natumia majina yangu yote matatu, Claudia Laurent Tobias. Kama kuna changamoto yoyote tunaweza kuulizana na tukapeana majibu tu vizuri ya ushauri na saa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.